Utamaduni wa nyumba ya Mswahili wa Kizanzibari kwenye chakula utapenda sana. Maisha ya leo tumeendelea kuona unapokaribishwa katika meza, basi ukifika unajua kila kitu ambacho kimewekwa katika meza au katika mkeka. Mswahili wa Kizanzibari hula akiwa ameketi kwenye mkeka, lakini pia chakula huwa kinafunikwa kwa kawa kama hili hapa. Sasa kwa vijana ambao hawana subra hubakia wakajiuliza kuna nini, lakini desturi zetu na mila zetu, chakula hufunikwa mpaka ruhusa itapotokwa, hufunuliwa na watu wakaendelea. Kubwa zaidi ninachotaka kukuonyesha ni chakula tunu ambacho kinapatikana hapa na chakula halisi cha Mzanzibari. Niko na dada yangu hapa atatufahamisha, na hapa hasa katika meza yake chakula gani ambacho kinapatikana na chakula hiki hasa ni cha asili ya maeneo gani ya visiwa vya Zanzibar. Birashma Maulid, tungependa kujua katika meza yako hapa kuna chakula gani na chakula gani?
Naam. Kwa siku ya leo Wazanzibari nimewatayarishia makopa, chakula chetu cha asili waliokuwa wanatumia mababu na mabibi. Pamoja na ugali wa dona uliochanganywa na wa muhogo. Vyote vinapatikana hapa.
Na tukizungumzia hasa makopa, tunazungumzia chakula gani, kinatengenezwa vipi na kikoje hasa?
Makopa kwa kusema kweli tunatengezea muhogo. Muhogo huu wa kawaida. Wazee wa zamani walikuwa hawana pa kuhifadhia ili kile kitu kikadumu, lakini muhogo unaweza kuhifadhi ukatumia hata miezi mitatu. Kakuletea leo mumeo nyumbani, umeshindwa kuupika, utasema ah, naumwa, huu muhogo siwezi kuupika, lakini unaumenya vizuri. Kisha kuumenya, unaukosha, unachukua kamba yako pembeni kwenye jiko lako, unafunga huku na huku, kisha kuumenya unaupasua katikati, unauweka kwa kuutayarisha kwa kuuanika. Hauhitaji usije ukakubali mhogo wako ukapigwa na mvua. Ukisha kupigwa na mvua mhogo ushauharibu. Ushaona, unaweza kuuanika pale ukakaa ukapata upepo wa siku mbili, alafu kesho ukauchukua kwa uhifadhi kwenye mfuko au mkoba wako wa ukili kama huu, unauhifadhi unaweka pembeni. Muda wa siku tena mbili. Ukisha kuweka muda wa siku mbili, unautoa tena unauanika kwenye jua sasa. Upate jua. Ukisha kupata jua ushakuwa mkavu, unauchukua unaweza kuhifadhi sehemu yoyote ili upate stara, siingie mdudu. Hapo hata miezi mitatu muhogo unakaa na unaweza kuja kupika usiwe na hauna shida.
Kwa hatua ya kwanza ni kuandaa, kisha utauhifadhi kwa kuanza matumizi. Taratibu zote nimeshauandaa na uko tayari kwa maandalizi au kwa matumizi. Nini hatua gani ambazo zinafuatia hapo sasa?
Katika
Nikitaka kupika sasa.
kuupika unautoa muhogo wako, unaupara vizuri, kama labda umefanya nini yoyote juu. Unaupara, unauosha, ukishakuosha muhogo wako unaotaka kuupika kesho, unauroweka leo. Unatafuta chombo chako safi, unaroweka. Badili yake asubuhi yake ikifika, unauosha tena, unaukata vipande vipande, au unaweza kuuchemsha vile vile ukiwa mzima. Ukisha kuchemsha ushapoa, unauchukua tena unaukata kama muhogo wa kawaida wa kutia nazi. Pale tayari kwa kuandaa na kuupika.
Na makopa huliwa hasa na utowezi gani?
Makopa hasa mwenziwe samaki ndio unalika vizuri sana. Hizo nyama, utumbo nini tunakulia tu, lakini hasa samaki.
Na raha ya mlaji ikoje akila makopa?
Kwa kweli raha ya mlaji kwenye makopa, hata akiambiwa na mkewe leo nakutayarishia makopa, kwa hiyo hata akikuta biriani anaisamee kwa siku ile, anakimbilia nyumbani akale makopa.
Na tungependa kujua pia na nini wito wako sasa kwa vijana. Tunaona tamaduni zetu zinapotea kwenye chakula, kwenye mavazi, kwenye kila kitu.
Ndio.
Nini ungependa kuambia vijana juu ya kuingia jikoni na kujifunza vyakula hivi vya utamaduni hapa Zanzibar?
Mimi ninachoona kwa vijana watoto wetu wa leo, wajukuu zetu wa leo, wakimbilie sana kupika vyakula vya asili. Vyakula vya asili kwanza haviasiri mwili. Shaona, havina chemical. Kama muhogo nilivyosema ulivyotayarishwa, chemical gani iliyotumika hapo kwa kuhifadhia ule muhogo? Hamna. Shaona, isipokuwa tu mwenyewe Mwenyezi Mungu kudra zake ndo kauhifadhi muhogo na ukuja kula hauna shida yoyote. Kwa hiyo wakimbilie sana kujifunza vyakula vya asili.
Nini siri ya mapishi kwenye vifaa hivi vya kiasili? Tumekuwa tukisikia Ukimpikia mume akala vyakula vilivyopikwa kwenye vyungu hivi, akanywa maji ambayo iko kwenye mtungi hivi, nasikia mume hutulizwa.
Chungu. Ndio.
Hili unalizungumzaje kama mtu mzima?
Mume anatulizwa kwa vyungu vyetu kama hivi. Ushamtayarishia mumeo chakula, umemwekea uzuri, ushamtandikia mkeka wake na sinia yako umetayarisha vizuri na kawa lako umemfunikia, ushanifahamu. Unaenda kumwekea maji yake ya kukoga, kisha unakuja zako kwenye mkeka wako, unampakulia mumeo chungu ndani ya chungu chako, ukimpakulia kwenye sahani yake akiwa anakula, au kama unaona shida kuweka chungu, kumpakulia chungu, unatayarisha kabisa kwenye sahani na kawa kama hivi, unafunika. Anakuja unamwambia tayari mume wangu chakula, unamfunulia we mwenyewe bila kumwambia yeye funua, unamfunulia mwenyewe tayari, karibu kula. Kwa hiyo ile ladha ya mazungumzo na ladha ya chakula jinsi kilivyotengenezwa kwenye chungu. Kwa hiyo mume anatamani saa ngapi amalize kazi arudi nyumbani.
Mashallah, mashallah. Haya, hapa naona mchanganyiko hapa, naona, hebu tuambie kuna nini hasa?
Hapa haya ni makopa kama tulivyozungumza, na huyu hapa juu ni samaki wake.
Na kipilipili fulani juu.
Na kipilipili kama bwana anapenda kuwashwa washwa, unamwekea na kipilipili chake adhimu hicho.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Hiyo si unaiona imetoka kwenye mti, imesuuzwa, imepikwa. Tumeelewana? Na hapa tuna nyanya chungu hizi na bamia zimepigwa nazi barabara, ikisaidiwa na spinach ambayo umetengeneza spinach ya nazi kutia na utumbo wako. Utumbo sio kama unaliwa ndizi tu. Hata mboga unatia kama hivyo. Unapika na sembe lako maridhawa kama hili hapa tunaloliona kwenye chungu.
Ambalo ni dona, mchanganyiko wa unga wa sembe na unga wa muhogo.
Ugali wako yani uliochanganyishwa na dona pamoja na unga wa muhogo.
Dada, tunafahamu fika chakula cha asili kinajenga mwili.
Naam.
Tunongone mie na wewe hapa kidogo. Siku hizi abiria wengi wanalalamika, mtu anakuna makunduchi anashushwa fuoni.
Ndio.
Vyakula hivi vina nafasi gani kuwasaidia madereva kushusha abiria wao katika vituo vyao?
Kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kwa udongo.
Naam.
Umenifahamu eh? Na vyombo vyetu hivi tunapikia chakula viwe vya udongo ili kuimarisha ule udongo tulionao. Lakini sasa leo mtu anapika chakula chake kwenye sufuria. Sufuria ile anakwenda kukosha, anachukua kijiko, anakuangua. Kitaleta nini pale? Sasa ile kinachokuanguliwa kile, na kesho unakuja kupika, kinaingia kwenye chakula, kinakuwa kinaathiri ndani ya kiwiliwili mpaka nguvu zote zinakwisha. Kwa ufupi, tuendelee kupikia vyungu ili kuimarisha safari zetu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.